Hello mtazamaji wa Nanauka TV, karibu tena kwenye kipindi chako cha Tujuze Kitabuni, na leo tuko na Mr. Kelvin ambaye ataenda kutuambia mafanikio makubwa aliyopata kupitia usomaji wa vitabu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Kelvin Danford, ni afisa TEHAMA kwenye international organization inaitwa Oxfam. Asante sana.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Mr. Kelvin, na leo tuko naye na ataenda kutuambia mafanikio makubwa aliyopata kupitia kitabu ambacho amekuwa akisoma. Karibu sana. Karibu Mr. Kelvin.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nimefanikiwa kusoma kitabu kinaitwa Who Will Cry When You Die. Kwa Kiswahili tunasema nani atalia utakapokufa.
Yes.
Kimeandikwa na mwandishi mkubwa sana anaitwa Robin Sharma. Na actually kitabu hiki kinaongelea sana sana jinsi ya kuweza kuacha alama hapa duniani. Yaani unavyoondoka hapa duniani tunategemea uweze kuacha alama gani. Kama unavyojua kuna watu wameondoka kama kina Nelson Mandela, juzi kuna Kofi Annan, Mwalimu Nyerere, Dr.
Okay. Yes. Yes.
Myles Munroe, wote wameacha alama zao ambazo mpaka leo tunaona bado wanaishi kwa sababu ya alama ambazo wameziacha.
Watu tunazikumbuka. Yes.
Ya, sasa katika kitabu hiki kuna mambo mengi sana yameongelewa, jinsi ya kuiacha hiyo alama, lakini na ambayo yanatufundisha pia hata sisi pia katika maisha ya kawaida. Lakini mimi nitaongelea tu mambo matano yaliyoongelewa kwa ajili ya kuweza kuwajuza watu wengine wakapata kujua jinsi gani unaweza kuacha alama hapa duniani.
Yes.
Ya jambo la kwanza katika kitabu kimeongelewa kuhusu tunasema umuhimu wa kutambua kusudi la maisha yako au discovering your call.
Yes.
Unajua kila mtu ameumbwa kwa kusudi fulani.
Yeah.
Sasa unapotambua kusudi la maisha yako ni hatua ya kwanza kabisa kwa kufanya uweze kuishi kwa kuacha alama. Kwa sababu huwezi kuacha alama bila kujua kwamba umeitwa kufanya nini.
Kusudi lako.
Kwa lazima ujue umeitwa kufanya nini ili unavyoondoka ujue umeacha alama kutokana na ile kusudi ambayo umeitwa kufanya.
Yes.
Jambo la pili ambalo nimelifunza ni katika ku practice, tunasema ku practice tough love. Unapofanya unapotaka kuacha alama duniani, huwezi kuwa mtu ambaye unajionea huruma wewe kama mwanadamu. Lazima kuna baadhi ya vitu uweze ku practice, tunasema ku practice tough love, au tunasema kwamba kuwa na discipline of yourself.
Okay.
Kwa mfano kama unataka kuacha alama, huwezi kusema unataka kuacha alama lakini unaamka saa 3 asubuhi.
Yes. Yeah, exactly.
Umeona hapo utakuwa una self discipline. Ufanye mazoezi, na maana ukifika miaka ya 50 ambapo unasema utaacha alama, unaanza kuumwa, huwezi kufanya jambo lolote la maana.
Yes.
Umeona?
Nataka nijue kitu hapo. Umesema kitu cha kwanza ulichojifunza ni kujua kusudi lako. Hebu tuambie, mtu atajuaje kusudi lake ili aache alama pindi atakavyoondoka hapa duniani?
Ndio. Okay. Kujua kusudi la maisha yako, njia rahisi ya kufanya, kwa sababu jambo kubwa zaidi ni kumshirikisha Mungu, lakini pia kumshirikisha Mungu, jaribu kuangalia kitu ambacho wewe ukifanya, unakifanya bila kutumia nguvu na unakifanya kwa kukipenda toka moyoni. Kuna watu ambao wakiingia kazini wanafanya kazi kwa sababu wana mshahara.
Okay.
Lakini kuna mtu mwingine anaingia kazini anaifanya kazi kwa sababu anaipenda. Hata usipompatia mshahara anaifanya ile kazi.
Yes.
Kwa mtu ambaye amejiajiri kufanya biashara ya duka, si ndivyo, anaifanya toka moyoni.
Yes.
Lakini mwingine kwa sababu inampatia pesa fulani.
Kwa hiyo hapo ni kwamba mtu afanye kitu anachokipenda,
Angalia kitu ambacho unakipenda toka moyoni na ambacho unahisi kwamba hii kitu ni kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Sio tu kukipenda, lakini nikifanya kina msaada na watu wengine.
kina faida kwa mtu mwingine. Okay.
Unasema hapo tayari umeshaanza kutambua kusudi la maisha yako na kuanza kulifanyia kazi.
Sawa.
Yeah.
Tuendelee.
Kitu cha tatu, tunasema kwenye lazima uweze kujua vitu ambavyo vitakufanya kuwa na habit tunasema ya good time management. Unapokuwa unapambana kuhakikisha kwamba unaacha legacy, huwezi kuwa ni mtu ambaye unapoteza muda mara kwa mara. Kila muda ambao unakuja katika maisha yako unakuwa unautumia effectively. Watu wengi katika jamii tumezoea kwamba unatenga muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi, lakini kwa mambo ya maana unapeleka mbele.
Yes. Unakuwa na muda.
Tunaita procrastination. Yaani unapeleka mbele, unapeleka mbele mpaka muda wako kuondoka duniani unaisha.
Yes. Tafanya kesho.
Nitafanya kesho, nitafanya kesho mpaka muda wako umeisha. Kwa namna hiyo huwezi kuacha legacy yote hapa duniani. Kwa lazima utenge muda ambao ni muhimu kwa ajili ya kuweza kufikia malengo.
Yes. Okay.
Ya, lakini kingine ambacho ni kiumuhimu zaidi, tunaishi bila kuwa na tunaita mission statement. Ya, unapotengeneza kuacha legacy lazima uwe na mission statement, Au lazima uandike life legacy statement. Kwa mimi nataka maybe ndani ya miaka 60 niwe nitimiza jengo gani hapa duniani.
Mm.
Uwezo ukasema kwamba labda mimi napambana nitafute pesa mpaka miaka 50, then baada ya miaka 50 ndio nianze kuishi legacy. Haiwezekani. Legacy unaanza kuishi from today. Hata kama hauna kitu mfukoni, lazima uanze na legacy.
Yes. Mm.
Kama legacy yako baadaye ni kuja kujenga kituo kikubwa cha watoto yatima kwa mfano, si ndivyo?
Mm.
Lazima leo uanze kuwekeza, hata kama ni 10,000, ni 5,000, umesikia, kutafuta kiwanja, lazima uanze leo.
Yes.
Huwezi kuanza at the age of 60.
Of 60.
Inakuwa ni ngumu.
Yes. Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
Lakini kitu cha mwisho tunasema ni lazima utengeneze tabia ya talk to yourself. Unajua watu wengi hatunaga muda wa self talk, yani hatunaga muda wa kukaa nijifikirie mimi, yani ni talk to myself, niongee, nijiongelee mimi mwenyewe, si ndivyo?
Self talk.
Labda mimi ni nani, nimekuja kufanya nini, upande gani ambao niko vizuri, upande gani siko vizuri.
Mm.
Kwa sababu kuna kitabu moja kimeandikwa na James Allen, anasema "As a Man Thinketh", yani jinsi unavyofikiria ndio utakavyokuwa. Ukifikiria kwamba mimi ni failure, utakuwa failure.
Yeah.
Ukifikiria mimi ni great achiever, utakuwa great achiever.
Okay.
Na njia nzuri ya kutalk to yourself ili kuweza kuattain great success ni lazima uwe positive katika vitu vyako vingi.
Fine.
Ukiona sehemu kuna kikwazo, labda unafeli darasani, unasema mimi sio mtu wa kufeli, siwezi kufeli. Kwa nini nifeli? Mbona nafaulu?
Yes.
Ukiona kama unaenda kwenye sehemu kupresent kitu fulani, unaona hauna ujasiri kabisa, unasema hapana, mimi nimezaliwa na confidence toka nikiwa mdogo.
Okay. Mm.
Unaona, nimekuwa jasiri toka nimezaliwa, toka nikiwa mdogo, ndio maana nikashinda wale. Unasema kwenye biolojia kuna kama mtoto hajazaliwa kuna mbegu kama milioni 700 I think zina compete, lakini wewe peke yako ndio ukashinda kutoka duniani. Kwa hiyo tayari you are a winner toka ulivyozaliwa. Kwa hiyo ukijenga hizo positive statement katika kichwani ukazirudia mara kwa mara, ni njia rahisi ya kuweza kufika kwamba unafikia legacy yako vizuri, na ukiondoka duniani unaondoka ukiwa umeacha alama fulani.
Yes. Okay. Mr. Kelvin, ningependa kujua wewe umeanzaje kusoma vitabu? Labda umepata influence kutoka kwa mtu au sehemu fulani. Hebu tuambie ili wapenzi watazamaji waweze kujua umeanzaje anzaje mpaka ukaanza kusoma vitabu.
Okay, kwanza tabia ya kusoma vitabu ni tabia ambayo iko katika hali mbili. Kuna mmoja ambao wamezaliwa katika mazingira labda wakuta wazazi wao wanasoma vitabu na nini, na wenyewe wana adapt wanaanza kusoma vitabu.
Yes.
Wengine labda ukubwani tu kwa sababu na uhitaji akutaanza kusoma vitabu.
Okay.
Mimi kusema kweli nimeanza kusoma vitabu ukubwani, yani baada ya kuona kwamba kichwa changu kinakuwa hakina kitu kabisa kichwani ninapokuwa najieleza mbele ya watu.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema njia gani nifanye hivyo?
Mm. Mm.
Kupitia baadhi ya watu ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana, mfano mzuri kaka Joel, kupitia coaching program zake na session zake za kwenye mitandao ya kijamii, nikaanza kudevelop taratibu tabia kuanza kusoma vitabu.
Mm.
Mpaka leo nishasoma vitabu almost kama 20 na naendelea kuprogress niweze kusoma vitabu vingi zaidi kwa ajili ya kuongeza usomaji.
Okay. Hongera sana.
Lakini actually nimesoma ukubwani, lakini ni speed ambayo nimeanza kuijenga taratibu na nikiendelea kuitumia itanifikisha mbali ninavyoona. Yeah.
Okay, asante sana.
Ndio.
Je, unawashauri nini vijana ambao hawajaanza kabisa kusoma vitabu na wala hawaamini kwamba kuna faida kubwa sana kusoma vitabu apart from vile vya kusoma darasani? Unawashauri nini vijana?
Mi nashauri kitu kimoja kwamba kila kitu duniani ili kiweze ku progress lazima kiweze kupata material kuweza ku progress. Kwa mfano, ukiwa huli chakula utakufa kwa njaa, si ndivyo?
Mm, yes.
Gari isipokuwa na mafuta haitatembea, si ndivyo? Na maana hata akili ya binadamu usipoijaza vitu ambavyo ni positive vya kufikisha kwenye lengo lako la maisha hauwezi kufika. Kwa kitabu sio tu kitabu, kitabu sahihi kitakuwezesha wewe kufika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nashauri kama una hiyo spirit, anza kusoma taratibu.
Yes.
Huna haja ya kusoma kitabu chote. Unaweza ukaanza kwa mwezi mmoja ukasoma hata nusu peji, mwezi mwingine nusu peji, lakini baadaye ukiweka na ile passion ikaanza kuja taratibu, utafika kipindi within a month unaweza kusoma hata vitabu viwili.
Yes. Mm.
Inategemea tu na speed yako na passion yako ulionayo. Yeah.
Okay. Asante sana Mr. Kelvin kwa muda wako.
Asante sana. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa muda ambao umeutumia kuangalia kipindi cha Tujuze Kitabuni. Kukipata kitabu hichi kinapatikana Timiza Malengo Yako Bookshop iliyopo njia panda ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kama ungependa uwepo kwenye kipindi hiki cha Tujuze Kitabuni, tuandikie hapo comment chini na sisi tutakutaarifu. Asante sana.